The driver called me and said, "We have lost him, the deceased."
The events were happening the evening of August 9, 2022. It was now about 6 p.m. But that night, the Odingas almost slept without knowing that their son's body lay cold somewhere.
Kila mara huwa napitia WhatsApp, lakini hiyo siku sikupitia. So wakati nilienda kujilaza, nikapata rafiki yangu mmoja ananipigia simu. Kauliza, Tobias, hey, uko wapi? Nikamwambia hapana, ai mimi leo nimeenda nyumbani mapema, nilikuwa na uchovu kidogo. Niambia hapana, leo umekwako umeenda kwa WhatsApp? Nikamwambia hapana, mimi sijaenda WhatsApp. Nikamwambia hapana, fungua WhatsApp. Nikamwambia nini iko? Niambia hapana, wewe fungua WhatsApp. Fungua WhatsApp naona news na trend kwa WhatsApp kwamba Didmus wanted. Kashindwa, ai, Didmus wanted. Kisha hapo chini naona picha ya kijana yangu. Naona ai, na huyu nikamusha mama yake nikamuuliza, ai, leo unaona nasikia naonaje kwa WhatsApp?
Kaona picha ya Brian. Brian ameketishwa kwa kiti, damu inatiririka. Ai, tukashtuka, huyu ni Brian ama ni nani? Tukamwangalia ni yeye. Kusoma kuendelea, akapatikana kwamba ameshutiwa. Ilikuwa siku ya kura. Tukashtuka kidogo, tukalia, hatukuamini sababu jinsi tulikuwa tunapenda Brian, hatukutarajia maneno kama hayo.
Na hiyo siku pia watoto nao wanapenda mpira, hawakuwasha TV kupande ya news, walikuwa tu kwa mpira. So nikauliza watoto, hey, nyinyi mmekuwa kwa news ya saa 1? Hapana. Ya saa 2? Hapana. Hey, kama Brian ametrend kwa news hapa na sisi hatujaona. So tulitoka nje tukaanza kulia hiyo usiku. Hapo ndio nilijua kwamba kijana wangu amekufa saa 3 usiku towards saa 4 on that day. I had to call my brothers huko nyumbani. Najua mimi nilihamia tu huko, but home ni kule Malaha, Mumias East. So nika call my brothers, wale walijaliwa kufika hapo walifika mapema. Tukaamuka asubuhi, tukaenda Kimilili.